Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tunajua ushikaji ambao upo kati ya Baba Levo na Shilole. Hawa ni washikaji wa muda mrefu sana, na huwa tunaonaga Baba Levo ambapo anaweza kumtembelea Shilole pale Shishi Food na kuweza kupata chakula. Lakini sio hapo tu, Baba Levo ni mtu ambaye huwa anamwangalia sana Shilole, especially na vitu ambavyo vinakuwa ni positive. So which happened, mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Kupitia page yake ya Instagram ya Baba Levo pale Insta Story, siku hii ya leo ameweza kuposti picha ya Shilole na kuna ujumbe hapo ameweza kuweka. Ni ujumbe ambao unaweza kusema kwamba una ukakasi ndani yake. Hata wewe kama umeweza kupita katika ile page ya Baba Levo pale Insta Story, najua utakuwa umeweza kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Baba Levo na Shilole. Hawa ni washikaji wa muda mrefu sana, lakini kunaonekana ndani yake kuna kitu, kuna ukakasi hapo umeweza kuingia. Sasa pale Insta Story Baba Levo ameweza kuposti picha ya Shilole na kuweza kuandika kwamba kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mimi sio hao mbwa wako unaowafuga na kujua vyema, usitaki niongee tafadhali. Kama nilivyosema pale awali, hii message kidogo ni kali cause sisi tunavyojua hawa ni washikaji wa kipindi kirefu sana. Na swali la kujiuliza ni kwamba Shilole amemfanya nini Baba Levo mpaka Baba Levo kuweza kuandika message kama hii kali? Ni message ambayo ina ukakasi ndani yake kwa sababu hawa ni washikaji, ndugu yangu. Lazima ujiulize hapo ndani kuna nini ambacho kimetokea. Lakini Baba Levo hajaishia hapo tu. Hata kwenye posti za kawaida ameweza kumposti Uchebe ambaye tunajua kabisa huyu ni ex husband wa Shilole, na kwenye caption bwana Baba Levo ameweza kuandika kwamba nina vitu vingi vya kuongea ila kwa sasa naomba unisamee. Hashtag sorry, nisamee sana kwa yote tuliyokutendea. Endelea kujituma kufanya kazi na Mungu atakujalia, akamtagi Uchebe. Ni kitu ambacho Baba Levo ameamua kuopen hapa pale pale katika page yake ya Instagram, na sasa hivi sasa ameposti picha ya Uchebe na kusindikiza na caption kama hii. Na sasa hapa tumeona ameweza kumwomba msamaha Uchebe kwa yote ambayo aliweza kumtendea. If you can remember kile kipindi cha ugomvi wa Shishi pamoja na Uchebe, Baba Levo alikuwa upande wa Shilole. Inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya Baba Levo kumwomba msamaha Uchebe kwa hiyo situation, lakini hatuwezi kujua kuna nini ndani yake mpaka Baba Levo ameweza kuwa katika situation kama hii. Insta story ameweza kumposti Shilole na kuweza kusindikiza na message kali kama hiyo. Lakini katika posti za kawaida ameweza kumposti Uchebe na kusindikiza na caption kama hii ambayo inasema kwamba nina vitu vingi vya kuongea ila kwa sasa naomba unisamee. Hashtag sorry, nisamee sana kwa yote tuliyokutendea. Ni mambo gani ambayo Baba Levo na alitenda na nani huyo mtu mpaka akisema kwamba anaomba msamaha? Yes. Lakini chengine ni kwamba ameweza kumtia nguvu Uchebe akisema kwamba endelea kujituma kufanya kazi na Mungu atakujalia. Yes. I think kwamba ipo siku Baba Levo ataweka ukweli wote, ataweka situation nzima, kwa nini aliposti hivi na kwa nini aliandika hiki, kwa nini alifanya kile. Yes. Tungoje tu tuone kwamba Baba Levo ataongea kitu gani, kwa sababu ni kama fumbo hapa ameweza kuweka. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google ndugu yangu unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.